Wekundu wa Msimbazi Simba leo jana wametupwa nje ya michuano ya kombe la FA baada ya kufungwa na timu ya Costal Union ya Tanga magoli 2-1 katika mchezo uliofanyika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Katika mchezo huo timu ya Costal Union ndio iliyoanza kufunga goli la kuongoza kupitia kwa mchezaji wao Yusufu Sabo, na goli la pili likifungwa kwa mkwaju wa penalti na mchezaji
Sabo alifunga bao la kwanza. Goalkeeper Vincent Akpan yuko pale, goalkeeper Vincent Akpan Sabo peleka
Goli lake la pili ili analifunga na ni la pili kwa jumla, kwa sababu hakuwa na goli kabla ya hapo.
huyo baada ya mchezaji Shiboli kuchezewa vibaya ndani ya eneo la hatari.
Lakini pia dakika zenyewe zilivyo, Simba wana kazi kubwa sana, kwa sababu sasa wanatakiwa wasawazishe na wapate goli la ushindi. Dakika zenyewe za usiku usiku hapa, jua tayari ndo hilo.
Kule bado
Ni goli zuri sana.
Goli pekee la Simba limefungwa na mchezaji Hamisi Kiiza aliyeingia kipindi cha pili cha mchezo. Kwa matokeo hayo, timu ya Costal Union imetinga nusu fainali ya michuano ya kombe la shirikisho ikiungana na timu za Azam, Yanga na Mwadui FC.